Gani mpenzi mtazamaji wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.com. Karibu tena katika exclusive interview ambapo bado tupo katika wilaya ya Tunduru na mwenyeji wetu katika wilaya hii ni Mheshimiwa Juma Zubery Homera ambaye ni mkuu wa wilaya hii ya Tunduru. Na mpenzi mtazamaji, pembeni yangu ni Mheshimiwa Juma Zubery Homera, mkuu wa wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma. Yuko hapa kutuambia taswira ya kielimu katika wilaya yake. Unataka kufahamu? Basi kaa hapo tumsikilize mheshimiwa akipata kutueleza mambo mazuri juu ya wilaya yake. Mheshimiwa, karibu sana katika exclusive interview ya Ruvuma TV.
Wilaya hii ya Tunduru, tukianza na changamoto za mwanzo kabisa, namna ambavyo tulikuta na changamoto kubwa ya miundombinu ya vyoo, tulikuta changamoto kubwa ya miundombinu ya madarasa, tulikuta changamoto kubwa ya miundombinu ya nyumba za walimu. Wilaya hii ilikuwa na changamoto ya shule nyingi zilikuwa hazina vyoo. Mfano, ukiangalia shule ya Mpanji ilikuwa haina vyoo. Shule ya Kitalo kata ya Nampungu, shule ya Nampungu yenyewe, shule ya Batamila, hizo shule zote zilikuwa zina vyoo. Wanafunzi walikuwa wanajisaidia polini. Kwa hivyo kama serikali tukachukua wajibu wa kwanza kuhangaika kwanza na hivyo hicho cha kwanza. Kwanza watoto wapate sehemu ya kujisaidia. Tukapata kuwapelekea, halmashauri ilitoa milioni 30, tukaenda kujenga matundu ya vyoo katika shule mbalimbali. Kwa hiyo tumejenga matundu ya vyoo zaidi ya shule 70. Unaweza kuona jitihada kubwa za serikali kuhakikisha kwamba watoto wanasoma katika mazingira mazuri. Tukirudi kwenye changamoto ya madarasa, halmashauri ilitoa zaidi ya milioni 100 pamoja na milioni 60 zilitoka kwenye mfuko wa kuendeleza elimu kwa maana ya development kutoka wizarani. Kwa hiyo milioni 160 zikatumika kujenga madarasa mbalimbali zaidi ya 20 kutokana na hiyo budget. Lakini kama wananchi wenyewe kwa kushirikiana na serikali wamefanya jitihada kubwa sana kuhamasisha kule, na sisi wenyewe tumewahamasisha. Tumejenga madarasa kwenye shule sasa hivi zaidi ya madarasa 60 yanajengwa kwa ajili ya kwa nguvu za wananchi wenyewe na nguvu ya serikali. Sisi kama serikali tunapeleka bati, tunapeleka simenti na kadhalika kwenye baadhi ya maeneo ambayo kulingana na uwezo wa sisi wenyewe kama viongozi. Huo ni mchango wa viongozi wenyewe. Manake halmashauri kama halmashauri tayari washapeleka milioni 160 zimepelekwa huko na tayari wameshazifanyia kazi na madarasa yanaendelea kujengwa. Mfano pale Mtina tuna kijiji, kata ya Mtina kijiji cha Semeni kuna madarasa mawili na ofisi inajengwa. Tunduru mchanganyiko tumejenga darasa moja limekamilika na ofisi moja kwa gharama nafuu kabisa, ni pungufu ya milioni 10. Tumejenga pia pale, tunaanza tena kujenga na madarasa mawili ya watoto wenye elimu maalum, kwa maana kwamba wale ambao viziwi, wale ambao wengine hawaoni, wengine wana mtindio wa ubongo, kwa hiyo wanasoma katika shule ya Tunduru Extended au Tunduru mchanganyiko.
Mheshimiwa, samahani kidogo, unapozungumzia kwamba mmejenga madarasa, unazungumzia katika level gani? Kwamba shule ya msingi, sekondari?
Hiyo ni labda niseme tu madarasa yamejengwa hii level ya shule ya msingi. Nimeanza na shule ya msingi kwa sababu ndiko kuna changamoto kubwa zaidi. Tunazo shule za msingi 149. Shule za sekondari hizo ziko 21 ambayo nitazungumzia baadaye. Kwa maana katika shule hizo sasa ndio zina changamoto hiyo ya vyoo, changamoto ya madarasa, changamoto hiyo ya uhaba wa walimu. Lakini kama serikali kwenye kuhamasisha watoto kujiunga na darasa la kwanza, watoto ni wengi wamejiunga na darasa la kwanza tofauti na miaka mingine, na ukizingatia kwamba elimu ni bure, kwa hiyo watoto wengi wameenda darasa la kwanza na watoto wengi wameenda kwa upande wa sekondari. Kwa hivyo kwenye upande wa miundombinu tumejitahidi kwenye nyumba za walimu. Kwa mfano shule ya Nambarapi na Mkalekana tumepeleka bati 75 kwa ajili ya kwenda kukarabati hizo nyumba za walimu ambazo zilikuwa zimeezekwa kwa nyasi. Shule ya Mwangaza tumepeleka bati pale zaidi ya 60 kwa ajili ya kwenda kuezeka nyumba za walimu za nyasi. Lakini tulikuwa na operation ondoa nyasi ezeka bati kwenye nyumba mbalimbali za walimu, madarasa na pamoja na vyoo, kuhakikisha kwamba wananchi na wanafunzi wao wanasoma, wanaishi katika mazingira mazuri, walimu wanaishi kwenye mazingira mazuri na wanafunzi wanasomea kwenye mazingira rafiki. Upande wa sekondari Tumejenga madarasa na mabweni. Kwa mfano shule ya Nandembo tumejenga sasa hivi tu mwaka huu 2017 tumejenga madarasa manne. Tumejenga madarasa manne, madarasa manne jumlisha na madarasa ya mradi ule wa development wa Millennium tumepata madarasa pale mawili. Kwa hiyo ukijumlisha jumla tunapata madarasa 6 yamejengwa katika shule ya sekondari ya Nandembo, lakini mabweni mawili pia tunaendelea na finishing sasa hivi kwa ajili ya wanafunzi wetu wa kidato cha 5 na 6. Shule ya Ligoma pia tunajenga bweni kwa ajili ya watoto wetu kukaa bwenini. Changamoto tulizonazo ni madawati, vitanda mashuleni ambapo tunaendelea kuhangaika kujua kwamba tunafanyaje ili kutatua swala zima la vitanda maeneo ya shuleni. Lakini na hii ni kwenye shule zile ambazo tumeamua zitoke kwenye day, kwa sababu watoto wanatoka maeneo mbalimbali waweze kuishi hapo hapo shuleni. Ni shule sio za bweni, ila tumeamua kama wazazi ziwe za bweni ili watoto waweze kulala pale na kusoma pale ili wakuwe na utulivu zaidi.
Unazungumziaje ufaulu pengine kwa shule hizo za msingi?
Sisi tunaweza kuzungumzia kwamba darasa la saba mwaka 2016 tulikuwa tumeshika kwa ufaulu, tulikuwa tumeshika nafasi ya 4 katika halmashauri 8. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tulishika nafasi ya 4, lakini tulidrop kwa pointi moja tu. Walituzidi wenzetu wa Songea mjini pamoja na Mbinga, lakini kwa kupeleka watoto nje ya mkoa tulishika nafasi ya pili. Ya kwanza walikuwa Songea Manispaa, ya pili wanaokwenda nje ya mkoa, wa pili walikuwa wilaya ya Tunduru. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani watoto wa Tunduru walivyo na akili za kutosha kabisa. Hata 2016 kidato cha 4 shule ya kwanza kimkoa ni shule ya sekondari ya Masonya ambayo ndio ilishika nafasi ya kwanza kimkoa. Lakini tunaendelea kuwa na jitihada za kutosha kabisa. Kwa kidato cha 6 walishika nafasi ya kwanza. Lakini niseme tu kwenye upande wa shule za msingi ufaulu ni mkubwa ukilinganisha na miaka ya nyuma. Na hii ilitokana na kwamba wazazi kuchangishana swala la chakula na watoto wanakula shuleni na wanasoma vizuri. Na ndicho ambacho sasa hivi tunahamasisha kila shule watoto wawe wanakula shuleni kwa kushirikiana wazazi na serikali tuweze kuwasaidia watoto wetu waweze kusoma vizuri. Swala la mimba, ili swala ni kwamba tumepata changamoto chache kwa sasa. Kwa mwaka huu changamoto ambazo tumekutana nazo ni za kuhesabu, sio nyingi kama siku za nyuma. Sasa hivi changamoto tuliyoipata ni shule ya Ligunga, mtoto amepata ujauzito wa darasa la 6, kapewa na mwalimu wake, kesi iko mahakamani. Lakini pia tunaye mtoto mwingine kidato cha pili shule ya sekondari na Kapanya kapata ujauzito. Kwa hivyo niseme tu kwamba kwa upande wa shule za msingi mimba ni chache sana ambazo nadhani ni kwa mwaka huu toka umeingia tunazo kama 2. Na sasa hivi tumehamasisha wazazi wao waweze kuzungumza na watoto wao na kuwapa elimu wakiwapo majumbani, lakini na walimu pia kuhamasisha watoto waweze kulelewa kwa maadili mema, na ikiwemo na kuanzisha clubs zile za kuelimishana wakiwa mashuleni. Kwa hiyo inafanyika kwenye shule mbalimbali. Kwa upande wa sekondari swala la mimba tulichukua hatua mwaka jana 2016 kabla ya kufanya mtihani wa kidato cha 4 tuliwapima watoto wote ujauzito, tukagundua wanafunzi 15 wamepata ujauzito. Wale watoto hawakufanya mitihani yao kwa sababu walikuwa wameshapoteza sifa ya kutokufanya mitihani ya kuendelea na masomo yao. Lakini kwa mwaka huu tumepunguza kesi kwa kiwango kikubwa sana. Mpaka sasa hivi hatuna kesi ya ujauzito ambayo imetokea kwenye shule zetu za sekondari. Na swala la utoro mashuleni tulikuwa tunatembea na mobile court ambayo ilisaidia sana kuwarudisha watoto mashuleni. Tulirudisha watoto wengi katika shule ya sekondari ya Marumba ambao walikuwa kwa asilimia kubwa walikuwa wamekataa kwenda kujiunga na kidato cha kwanza kutoka kata ya Mbati kwa sababu tu ya umbali na ile sekondari imejengwa kata ya jirani. Wao walikuwa hawataki kwenda kusoma kutokana na kwamba na kusema kwamba kwa nini tusijenge ya kwetu kuna sisi tusome huku. Kwa hiyo tuka harmonize na tukaenda na mobile court, tukawakamata wazazi wao, tukawafikisha kwenye vyombo vya kisheria, basi wakaenda kuwachukua watoto wao na wakarudi shuleni.
Na vipi ile utamaduni au tabia ya baadhi ya wazazi kuto kupenda kupeleka watoto wao hususan wa kike mashuleni? Katika wilaya yako hali hiyo imejitokeza?
Kesi kama hizi zipo, haziwezi kukosekana kwenye jamii. Mambo haya ni kawaida kutokea kwa sababu kwa mfano shule kama Msinjili watoto wana akili, lakini inapofika siku ya mtihani watoto wote darasa wanaweza watakaofaulu, kwa mfano watoto 30 unaweza kukuta wanafaulu 10 tu, 20 wote wamefeli. Na hiyo ni kutokana na nini? Wazazi wenyewe wanawalazimisha, hakuna kufaulu mtihani. Ukifaulu mtihani hatutakuelewa kwenye familia.
Kwa hiyo unatakiwa uferi ili uweze kuendelea na shughuli za kilimo na kupalilia mikorosho na kadhalika. Lakini sasa hivi tukaamua kuchukua kuwavalia njuga wazazi, mtoto atakayeferi kwa kweli tunamchukulia hatua mzazi mwenyewe, na tukiamini kwamba huyu mtoto kweli ana akili timamu na ameferi, kwa kweli tunamchukulia hatua. Kwa hiyo kupitia kutoa elimu kwa wananchi na kuwaeleza watoto lazima wasome, kwa kweli hamasa ni kubwa na ni mategemeo yetu kwamba hata darasa la saba safari watafanya vizuri. Lakini tumpiga marufuku masuala yale ya unyago, masuala ya msondo kucheza wakati wa masomo. Wanatakiwa wakishamaliza masomo mwezi wa 6 wakati wa likizo au mwezi wa 12 ndio wacheze huo msondo. Lakini pia hata kwenda jandoni wanatakiwa waende mwezi wa 10, mwezi wa 6 baada ya likizo, wakati wa likizo, na mwezi wa 12, sio vinginevyo, kwa sababu wakati wa masomo wanavyoanzisha masuala ya kwenda jandoni, wengine kwenda kwenye msondo, kwa kweli wanaharibu uelewa wa mtoto, kwa sababu anakuwa anakaa polini karibu mwezi mmoja au miezi miwili, matokeo yake akirudi hawezi kuwa tena kijana mzuri kwenye masomo. Kwa hiyo hilo tumpiga marufuku.
Okay. Tofauti na mbali na changamoto kadha wa kadha ambazo zinakumba shule nyingi, sio tu katika wilaya yako, naweza nikasema Tanzania kiujumla, ukizungumzia changamoto ya madawati, madarasa na nini, changamoto ya kutokuwepo na vitabu vya kutosha katika wilaya yako, hali ikoje? Vitendea, naweza kusema miundombinu ya mwanafunzi, vitabu, maabara, sana sana vitabu katika wilaya yako unalichukuliaje swala hili?
Ndugu mtangazaji, sisi kwenye wilaya hii tumefanikiwa kujenga maabara kwenye shule zote 21. Tumejenga maabara kwenye shule zote 21 na mpaka hivi sasa tumepokea vifaa vya maabara sio chini ya shule 10 ambavyo tayari vitafungwa kwenye hivyo vyumba vya maabara. Kwa hivyo tumepata vifaa Mchoteka, tumepata vifaa shule ya Namwinyu, tumepata vifaa shule ya Mataka, tumepata vifaa shule ya Tunduru High School. Hivyo vyote tumepata vifaa kwa sababu tayari maabara zetu zilikuwa zimekamilika. Miundombinu ya shuleni kwa mfano madarasa, madawati, vitanda. Sisi tuna mpango wetu madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba tunakabiliana na jambo kama hilo. Kwanza tuna mpango ambao tumeuweka ambao kuhakikisha kwamba kila shule inakuwa vina vitanda. Kwa hivyo ni imani yetu kwamba 2017, 2018 tutakuwa tumemaliza kabisa tatizo la vitanda. Tunadaiwa vitanda 1004 katika wilaya nzima hii. Tunadaiwa madawati ya shule ya msingi karibu kutokana na ongezeko la wanafunzi. Madawati ya shule za msingi hayana upungufu mkubwa, ila tatizo lilikuwa sekondari kwa sababu ongezeko la wanafunzi likaja tofauti na matarajio yetu. Kutokana na kuhamasisha kwenye vijiji, wanafunzi wengi wamekuja darasa la kwanza, wameenda sekondari ambayo kidato cha kwanza, lakini na shule ya msingi pia watoto wengi wamejiunga na shule. Lakini kwa namna pekee ni washukuru wabunge, mbunge wa Tunduru Kaskazini ambaye yeye ametusaidia madawati zaidi ya madawati 300 na tumeyashagawa kwenye shule mbalimbali upande wa Tunduru Kaskazini. Na upande wa Tunduru Kusini Mheshimiwa mbunge naye katoa cherehani katika shule zote za kwake za sekondari 9, shule 8 za sekondari, na akapeleka kawashonea uniform wanafunzi wote wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani na wao wana struggle kuhakikisha kwamba tunasaidiana katika jambo hili. Lakini pia kwa ajili ya kupata chakula shuleni, Mheshimiwa mbunge naye amepeleka mashine za kusaga katika kila shule yake ya sekondari, katika shule zote 8. Kwa shule zote, kwa sisi tuna imani kwamba jitihada hizi tulizonazo tunaamini baada ya mwaka mmoja Tunduru tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Changamoto kubwa zitakuwa zimeondoka.
Unaweza ukagusia kidogo swala la vitabu mashuleni?
Nimshukuru kwa namna pekee mbunge wa Tunduru Kusini, amenunua vitabu vingi sana na vinasambazwa kwenye hivi karibuni tunatarajia kuanza kuvisambaza kwenye mashule. Hii ni namna pekee kabisa kwa jitihada ambazo amezifanya. Lakini serikali kuu pia wameleta vitabu vya shule ya msingi. Tumepata vitabu vya kutosha mwanzoni kabisa mwa mwaka huu 2017 na vile vitabu tayari vimeshapelekwa kwenye shule mbalimbali. Lakini nizungumzie kidogo elimu ya watu wazima.
Ndio.
Elimu ya watu wazima tumezindua hivi karibuni Mbesa, ambapo tuna wanafunzi sasa hivi zaidi ya 140 watu wazima wanasoma. Walio wengi ni wanawake.
Kwa hiyo tunataka tuondoe tatizo la kutokujua kusoma na kuandika, ili itakapofika mwaka 2020 watu wote wajipigie kura wao wenyewe pasipo kumtuma mtu akapige kura, kwa sababu kunakuwa na udanganyifu mwingi.
Sawa sawa.
Mtu anasema kwamba nilikuwa namtaka fulani, huyu kanipigia mtu mwingine kura.
Okay, sasa tumalizie katika swala hili la elimu kwa wito. Wito wako hususan kwa wasichana au watoto wa kike walioko mashuleni ili kuweza kukabiliana na hizi changamoto wanazokumbana nazo mwisho wa siku kuwapelekea wao kujikuta katika matatizo ya mimba.
Cha kwanza tunatoa wito kwa wazazi tufanye mikutano ya mara kwa mara kati ya wazazi na walimu na wanafunzi. Ile inapelekea kuongeza chachu ya kukabiliana na jambo hili. Jambo la pili ambalo ni kuwalea watoto wetu kwenye maadili mema. Tunavyowalea watoto wetu kwenye maadili mema na kuwaondolea maeneo ya ushawishi. Lakini pia wazazi wanatakiwa wawajibike kwenye yale mambo yao yanayowahusu. Mfano, mtoto anakwenda shule, lazima hakikishe ana kiatu, ana uniform, ana madaftari, ana kila kitu kinachoitwa kinachomfanya yeye aitwe mwanafunzi. Hata ile hela kununua vitumbua ile apewe ili aweze kujipatia kile ambacho kinapatikana kwa watu wengine nao wanakipata. Kwa maana kwa kufanya hivyo maana itapelekea watoto hao wasiache shule na wasijiingize kwenye mazingira ambayo ni hatarishi.
Basi nikushukuru sana Mheshimiwa Juma Zubery Homera kwa kuchukua muda wako na kuweza kueleza mambo ambayo yanaendelea katika wilaya yako ya Tunduru.
Asante.
Mimi sina la ziada mpenzi mtazamaji wa Ruvuma TV. Umepata kumsikia mwenyewe kwa masikio yako mkuu wa wilaya hii ya Tunduru akizungumza mipango. Kama wewe ni mwana Tunduru, natumai kwamba utakuwa na mengi ambayo umeweza kuyasikia kwake na kufarijika, kusikia mikakati alionayo katika masuala ya elimu na mambo ambayo amekwisha yafanya. Na kusihi uendelee kufuatilia vipindi vingine ndani ya Ruvuma TV. Una mengi, taarifa nyingi kemkem kutoka ndani na nje ya mkoa huu wa Ruvuma, pia ndani na nje ya Tanzania ambazo unaweza kuzipata kupitia www.ruvumatv.com. Taarifa pia za burudani unaweza kuzipata. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii pale Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu @RuvumaTV. Ulikuwa na mimi Nancy Mbogoro, mpaka wakati mwingine, endelea kubaki na Ruvuma TV. Asanteni sana.